أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأسأل الله المزيد من صلواته وسلامه على المبعوث رحمة للعالمين وحجة الله على الخلق أجمعين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا محمد. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعلنا عالمين وبما علمنا عاملين وبما عملنا مخلصين بجاه سيد المرسلين. Thumma amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, na tumeishia katika hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie. Na Abu Huraira ni aktharu sahaba riwayatan an Rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni katika masahaba wakubwa ambao wamepokea hadithi nyingi sana kutoka kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na aliweza kuwa ni mpokezi mkubwa kwa sababu ya kujilazimisha kukaa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sote tunafahamu anayehudhuria sana darasa ndiye anayejifunza sana kuliko asiyehudhuria. Abu Huraira alihudhuria darasa nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na akapata bahati ya kuombewa, akapata maombi maalum kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasimulia Abu Huraira kwa kusema toka apate dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila alichokuwa anakisikia kilikuwa hakitoki akilini. Kila alichokuwa anakisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kilikuwa kinanasa, hakitoki. Sallallahu alaihi Muhammad. Abu Huraira qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na tunaposikia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni vizuri umakini wetu ukazidi na kuongezeka. Haya ni maneno ya Sayyidul Khalq Ashraful Anam, maneno ya kiumbe bora tena Kiumbe pendwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema istanzihu min albaul, wafuasi wangu jitahidini muwe mnajichunga na kudondokewa na haja ndogo. Wakati wa kujisaidia haja ndogo, kila mmoja anatakiwa awe makini, ile haja ndogo ile isimwangukie, cheche zile za haja ndogo zisiangukie katika miguu yake ama sehemu yoyote katika mwili wake. Istanzihu min albaul. Baadhi ya wasomi wakasema tahadhari hii sio kwenye haja ndogo yake, tahadhari hii inaenda mbali zaidi, ukiacha wakati unajisaidia haja ndogo, lakini pia unapokuwa katika mazingira unaweza ukaangukiwa na haja ndogo. Wengine wakasema hata mkojo wa mnyama, haja ndogo ya mnyama. Sawa sawa. Tahadhari unatakiwa uchukue. Baadhi ya wasomi wameenda viral, wameenda mbali kabisa, wamesema hata haja ndogo za viumbe wengine, mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umakini wake unatakiwa uwe maradufu zaidi. Kwa hiyo anasema istanzihu minal baul, jichungeni, wekeni ukingo kati yenu na haja ndogo, haja ndogo isije ikaanguka walau kwa cheche, kwa vitone vidogo katika mwili wako. Kwa nini? Fa inna ammata adhabil qabri minhu, kwa kuwa asilimia kubwa, sehemu kubwa ya adhabu kaburini sababu yake ni hizi cheche za haja ndogo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Leo kuna baadhi ya watu unawakuta mtu yuko kwenye ukuta wa mwenzake, ukuta wa mwenzake, wala hachuchumai, anasimama anajisaidia haja ndogo ukutani, hajali kama cheche zitarudi wala hajali. Sawa sawa. Naam. Kwa hiyo tahadhari inatakiwa kuchukuliwa wakati wa kujisaidia haja ndogo, kwa sababu sehemu kubwa ya adhabu kaburini sababu yake ni kutokujichunga na haja ndogo. Na hili tunalipata wapi? Hili tunalipata katika pokezi mbalimbali kutoka katika maisha ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Imekuja katika as-sahihain, katika sahih ya al-Imam al-Bukhari, na kitabu hiki ndiyo asahul kutubi baada al-Quran, ndiyo kitabu sahihi zaidi baada ya Quran. Baada ya sahih al-Bukhari kinafuatia sahih Muslim. Kwa hiyo kuna pokezi zimekuja katika sahih al-Bukhari, lakini vile vile katika sahih ya al-Imam Muslim, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam marra biqabrain, alipita akaona makaburi mawili. Marra biqabrain, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita kwenye makaburi mawili. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innahuma yu'adhaban, hakika waliozikwa katika haya makaburi mawili haya, hivi tunavyozungumza wanaadhibiwa, hivi tunavyozungumza wapo katika adhabu kali. Wama yu'adhabani bikabiri, na sio kwamba wanaadhibiwa eti kutokana na kosa kubwa, sawa sawa, Au jambo kubwa ambalo ni gumu wao kuepukana nalo. Hapana. Amma ahaduhuma, ama wa kwanza, kaburi hili wa kwanza, fakana la yastabri'u min albaul, alikuwa hajichungi na zile cheche za mkojo, hajichungi. Na hata kama mtu unachutama wakati wa kujisaidia haja ndogo, hakikisha unakuwa makini katika hivi vyoo vyetu hivi, unakuwa makini cheche zisikurukie. Wedha haijalishi katika miguu, haijalishi katika sehemu ambayo pia kile kiungo kinakuwepo, tahadhari inatakiwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amma ahaduhuma, ama wa kwanza katika hawa wawili ambao wanaendelea kuadhibiwa, fakana la yastabri'u min albaul, alikuwa hajichungi na haja ndogo. Wa amma al-akhar, ama huyu wa kaburi jengine, fakana yamshi bin namima, alikuwa yeye akitembea na wenzake, tabia yake ni kuwasema wenzake. Na haya maradhi wengi wetu tunayo, na nimetoa mfano, kuna mtu alikuwa anatoa adhana takriban miaka 40 anatoa adhana, lakini hatma yake alipokuja kufa, hatma yake haikuwa nzuri. Mata ala al-kufri, alifariki aliyakuwa ni kafiri. Kwa nini? Na alikuwa ni muadhini wa msikiti. Muadhini wa msikiti miaka 40 anatoa adhana msikitini, lakini anakuja kufa hali ya kuwa amekosa kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, bali anakufa hali ya kuwa anasema kuwa ana qad tabarra'tu mimma fi hadha alkitab, mimi ninawahakikishia na ninawashuhudisha kuwa mimi na yaliyomo katika Qur'ani mimi nayo mbali mbali. Baada ya kuzungumza maneno haya anakata roho. Familia yake inaulizwa, inasema kwamba